Kuna mambo mengi unaomba leo lakini hayatatimia leo, yatatimia baada ya miaka 15 kwa sababu ndiyo majira yake. Habakuki anatusaidia kujua kwamba njozi au maono ni ya wakati ulioamliwa. Watu wengi tunapita katika nyakati mbalimbali, kila mmoja na ya kwake, katika majira tofauti tofauti, kila mmoja na namna ya kwake, lakini pia katika matarajio ya kimaisha yale ambayo tunayatarajia kwa Mungu, kila mmoja na wakati wake. Na wakati mwingine tumekuwa kwenye maombi makubwa, maombi mazito, maombi aidha ya muda mrefu kwa ajili ya kuomba Mungu afanikishe mambo kadha wa kadha katika maisha ya kwetu, bila kujua kwamba kuna mambo Mungu anatusemesha au kuna mambo tunayaomba au kuna mambo Mungu anatuahidi, lakini sio ya wakati huu, isipokuwa yana wakati wake. Majira yake sio leo, isipokuwa yana majira yake. Habakuki alikuwa ana malalamiko kwa Mungu. Kwa hiyo na hapa akasema atasimama katika kinara ili aone namna atakavyomjibu kwa habari ya kulalamika kwake, kwa habari ya manunguniko yake. Yani aone atakavyojibiwa, alafu na yeye atakavyojibu, aone atakavyoambiwa, then na yeye atakavyojibu. Kwa nini? Alikuwa ana manunguniko, alikuwa ana malalamiko. Sasa angalia Bwana alipokuja kumjibu, ili ujue Biblia inaposema akili za Mungu hazichunguziki, Biblia inaposema mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo yetu, Biblia inaposema njia za Mungu ni tofauti na njia zetu, uelewe ni kwamba Habakuki yeye ana malalamiko kwa Mungu na anategemea Mungu atamjibu kulingana na malalamiko yake. Angalia Mungu alipokuja anamwambia iandike njozi hii. Yaani hiyo mambo ingine ni rubbish, ametupilia huko. Yaani ni makelele, ni manoise, ila sasa ni manecessary ambayo yalimpelekea Mungu kumpa mwelekeo nani? Habakuki. Ingawa yeye alikuwa ni ana malalamiko ya kwake, lakini Mungu hakudili na malalamiko ya Habakuki, akadili na la kwake. Alipomtokea akamwambia iandike njozi hii, kwa sababu njozi hii ina wakati wake, ina majira yake. Anasema ijapokawia ingojee, kwa maana njozi hii inakimbiza wakati ulioamliwa, inaelekea wakati ulioamliwa. Anasema haitasema uongo, lakini ijapokawia ingojee. Wakati mwingine unaweza ukawa una vitu vingi sana vya kumsemesha Mungu, vitu vingi sana vya kumwambia Mungu, na ukategemea Mungu atakuja kukujibu sawasawa na unavyomsemesha. Jifunze kwa Habakuki, kwa sababu kuna vitu vingi sana wewe unamsemesha Mungu ambavyo ni vya kwako binafsi, ambavyo kimsingi ndani yake havina maslahi ya kiungu. Mungu anapokuja kwako anakuja kukusemesha kwa vitu ambavyo vina maslahi kwake, kwa sababu kimsingi Mungu ni mfanyabiashara mmoja hatari sana, na ni mfanyabiashara ambaye anadili na faida sio kawaida. Na wakati mwingine Mungu ni bonge la mkulima, na ni mkulima ambaye anadili na faida sio kawaida. Ulishawahi kusoma lile neno ambalo Yesu aliwaambia, mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi? Angalia alichowaambia, kila tawi ndani yangu lisilozaa nalikata. Maana yake ni mtu ambaye siku zote, muda wote, dakika zozote anakalkulate faida kwenye maisha yake. Hawezi akaongozana na tawi ambalo halizai. Yesu alikuwa yuko very clear, hataki uongo uongo, hataki wasimjue, hataki kujificha. Anasema mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi, lakini sheria iko hivi, kanuni iko hivi, tawi lolote lisilozaa ndani yangu ninalikata, na lile linalozaa ninalisafisha, ninalihudumia ili lizidi kuzaa. Maana yake nini? Mungu ni mfanyabiashara. Unakaa na Mungu, unaongozana na Mungu, huna faida yote, ondoka, anakutimua. Maana yake hiyo inatusaidia kujua Mungu ni mfanyabiashara, lakini Mungu ni mkulima. Lakini mbali na hayo yote, anadili na faida sio kawaida. Kwa hiyo Mungu akija kukusemesha, anakusemesha vitu ambavyo vina faida kwake kupitia wewe. Hawezi akakusemesha kulingana na malalamiko yako. Unaweza ukawa una malalamiko mengi kweli kweli kwa Mungu, alafu akikutokea hakutokei sawasawa na yale malalamiko yako na yale ambayo unamwambia, anakutokea sawasawa na mpango mkakati wa kwake. Ndicho kilichotokea kwa Habakuki. Ana malalamiko mengi, Mungu alipomtokea akamwambia andika hii njozi, alafu dili na hii njozi. Maana yake yale ya kwako yote achana nayo. Hii njozi, pambania hii njozi, elekea kwenye hii njozi, tafsiri hii njozi, inachokisema ndicho kiipambanie, lakini isubiri hii njozi. Kwa nini isubiri hii njozi? Watu wengi wako na Mungu lakini hawana subira. Subira tu ndo shida. Ndio maana anamwambia ijapokawia, maana yake kuna mazingira inaweza ikakawia.
Yaani kuna mazingira unaweza ukachoka kuisubiri kabisa hii njozi, ukachoka kusubiri ahadi zilizo ndani ya hii njozi. Kuna mazingira kabisa yanaweza yakatokea. Kwa sababu gani? Mtu wa kwanza kwenye Biblia ambaye aliishi na Mungu na akapoteza ile hamu, ile kiu ya kuendelea kusubiri, akapoteza kabisa, ni Ibrahimu na Sara. Waliahidiwa kwamba toka Uru ya Wakaldayo nenda mpaka nchi nitakayokuonyesha, huko nitakufanya uwe taifa kubwa. Akamwambia na utakuwa baba wa mataifa. Hawana mtoto, miaka 20 hawapati mtoto. Wakakubaliana, bwana wewe zaa tu na mfanyakazi. Maana yake uvumilivu ulishaisha. Kwa nini? Miaka 20 ile njozi haijatimia, yale maono hayajatimia, lile waliloahidiwa na Mungu halijatimia, miaka 20 wakapita njia nyingine. Maana yake kuna mazingira ya wewe kuona Mungu kachelewa, lakini Mungu ana muda wake, ana majira yake, ana wakati wake. Ndicho alichokuwa anamwambia Habakuki, ijapo kawia ingojee. Kwa hiyo kuna vitu Mungu amekuahidi, Mungu amekuonyesha, Mungu amekuandalia, Mungu anakuandalia. Inawezekana kwa namna ambavyo wewe mtazamo wako vimekawia. Anachokuambia Mungu, ijapokawia ningoje, lakini haitakawia. Ijapokawia ningoje, lakini haitakawia. Unajua maana yake nini? Ni wewe tu ndio utakayepoteza uvumilivu, kwa sababu Mungu hajakwambia kwamba hii itatimia baada ya miaka 30 inayokuja. Kwa hiyo ukipiga 10 unaona imekawia, lakini haijakawia kwa sababu ina majira yake. Ina majira yake, haijakawia. Ijapokawia maana yake kuna calculation ya kwako na kuna calculation ya Mungu. Ya kwako imekawia, akati ya Mungu ina majira yake. Ya Mungu ni miaka 20 inayokuja, ya Mungu ni miaka 40 inayokuja. Haleluya. Wewe kwa mtazamo wako, kwa sababu Mungu amekuahidi leo, unaanza kuombea leo, unaamini ndani ya mwaka huu umetoboa. Ndio maana ijapokawia, kuna mambo Mungu anatuahidi yana majira yake, ila sisi hatujui kwamba yana majira yake. Sawa? Tunakosa ile nguvu ya kuvumilia. Kwa nini? Tunaona imekawia, lakini inasubiri sizoni ya kwake. Kuna mambo mengi Mungu alimwahidi Ibrahim, lakini yalikuwa ni ya miaka 100 mbele, hayakuwa ya wakati ule walipokuwa wanazungumza. Kuna vitu vingi Mungu anakusemesha, vingi sana, lakini kuna vingine vinasubiri uwe mzee. Yaani kuna wakati Mungu anaongea na wewe sasa hivi, anaongea na wewe kama kijana, anaongea na wewe kama mzee. Kuna vitu Mungu anakuletea sasa hivi, anazungumza na wewe sasa hivi, anakuahidi kama kijana, kwa sababu vitatimia ndani ya ujana wako. Lakini kuna vingine yuko na wewe kama kijana, lakini anazungumza kama na mzee. Anazungumza na mzee Haruna saa hiyo. Haruna wewe mwenyewe hujui kama Mungu anazungumza na mzee Haruna, kwa sababu hivyo vitu vinasubiri miaka 30 inayokuja ili vitimie. Kwa hiyo vitatimia katika nyakati na siku za uzee wako. Kwa hiyo saa hiyo anazungumza na mzee Haruna wa miaka 30 inayokuja. Yes. Kwa nini? Anajua siku ya leo ninazungumza na huyu mwanangu haya, lakini haya ninamwekea akiba kwa ajili ya miaka yake 40 inayokuja. Haya yatafanyika leo, haya yatafanyika kesho, haya yatafanyika kesho kutwa, haya yatafanyika mwaka huu, haya yatafanyika mwaka ujao, haya yatafanyika baada ya miaka 40. Kwa hiyo Mungu anazungumza na wewe, amekaa kikao na wewe, amekaa kikao na wewe, wewe ni mzee saa hiyo. Kwa hiyo anakuzungumzisha vitu ambavyo vitatimia. Kuna ahadi zinasubiri uwe mzee, ndizo ndio zije zitimie, lakini wewe hujui. Kwa sababu gani? Mungu anazungumza na Ibrahimu kijana mdogo, hana hata mtoto. Haleluya. Hana hata mtoto. Anazungumza na Sara binti mdogo, hana hata mtoto. Alafu kuna mambo mengine anazungumza naye, lakini anasubiri uzee wa Ibrahim. Huyo mtoto anasubiri uzee ndio azaliwe, anasubiri wawe wazee kwanza ndio azaliwe. Hawajui kwamba huyo mtoto tumeahidiwa ni kweli, lakini sio wa ujanani. Huyu mtoto atakuja kupatikana uzeeni, hawajui. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana hujui. Mungu anazungumza na wewe, Mungu anakuahidi, hujui kwamba hivi vitakuja kutokea mtakapokuwa mzee. Hakuambii tu hivi ni vya uzeeni, hivi ni vya ujanani, hivi ni vya utu uzimani. Na miaka 45 huko, 50 50 hapo, Mungu ndo anazungumza hivyo. Hakuambii hivi vya miaka 25, hivi vya miaka 30, hivi vya miaka 40, hivi 45, hivi vya 50, hivi vya 80. Hakuambii. Haleluya.
Anakuambia tu wewe ni baba wa mataifa, wewe ni mama wa mataifa mengi, na katika wewe watu wote watabarikiwa na watajibariki katika wewe, na utakuwa na watoto kama mchanga wa pwani na kama nyota za angani. Lini? Ndio tunaanza leo au sawa? Yes. Kwa hiyo kuna vitu vingine unakubaliana tu na Mungu kwa sababu Mungu anasema na wewe, lakini hasemi kwa levo zako, anasema kwa levo zake. Yaani usije ukafikiri wala ukaamini wala ukaaminishwa kwamba Mungu akija kwako anasema kwa levo zako. Hasemi kwa levo zako, anasema kwa levo zake. Ndio maana kwa levo zako huelewi, kwa sababu yeye anazungumza vitu vya levo zake. Ndio maana wakati wote Mungu hataki kueleweka, anataka kuaminiwa. Kuna vitu ukienda kumsemesha mtoto wa darasa la 7 saizi hawezi akakuelewa. Ukienda kumsemesha mtoto wa chekechea hawezi kukuelewa. Kwa nini? Levo yake na levo yako viko ni vitu viwili tofauti. Anaweza akakuamini lakini asikuelewe. Inakuwaje? Itapatikanaje? Njia ni zipi? Hajui, haelewi, kwa sababu unasema vitu vya levo ya kwako sio levo ya kwake. Kwa hiyo Mungu anapokuja hasemi kwa levo yako, anasema kwa levo yake. Ndio maana akisema kwa levo yake ni kama humuelewi. Ndio maana yeye ni Mungu. Na akasema mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu. Kwa hiyo dumu katika kuniamini, usidumu katika kukalkuleti namna ya kunielewa. Mimi Mungu sieleweka. Ndio maana Habakuki anaambiwa wewe andika njozi, alafu tafsiri hiyo njozi. Ukisha kutafsiri, pigania hicho ambacho njozi inakuambia. Haleluya. Achana na manunguniko na malalamiko ya kwako. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunavibeba kama manunguniko na malalamiko ambayo tunatamani Mungu ayafanye labda kwa wakati huu au kwa mwakani au miezi inayokuja. Mungu anaona huyu mbona ananisemesha vitu dhaifu sana, ananisemesha vitu vidogo sana, ananisemesha vitu vya kawaida sana. Anakuletea linjozi, anakuletea maono, anakuletea kitu kizito, anakuambia pambania hii hapa. Si ndio yeye aliyesema leteni hoja zenye nguvu? Kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Usipeleke hoja dhaifu, kwa sababu yeye sio Mungu dhaifu. Yeye ni Mungu wa vitu ambavyo wewe vinakuumiza kichwa, alafu kwake vinakuwa vyepesi. Yeye ni Mungu wa majibu magumu katikati ya maswali magumu ambayo yamewashinda wengine wote. Mfalme nani? Farao. Inakuingia akilini kwamba alikuwa na watu wa kiroho wa kutosha ambao yeye aliwaamini, na inawezekana kulikuwa kuna usaidi kabisa kwamba kuna waganga wa kienyeji wanatakiwa wawe waganga wa mfalme. Kulikuwa kuna usaili kwamba atakayefanya 1 2 3 sawa ndio ataenda kuwa mganga wa mfalme. Kwa hiyo kuna waganga wengine wanajifunza jifunza level zao za chini walishindwa kufanya. Kwa hiyo wale waliofanya mambo mazito, mambo makubwa wakaaminika. Sasa huyu mganga. Sasa huyu mganga ndio akapitishwa kwamba sasa awe mganga wa mfalme. Wakaletwa wachawi. Sawa. Mchawi amna anayeweza kukalia kijiti akaruka, anatakiwa kuwa mganga, anatakiwa kuwa mchawi wa mfalme kule. Wewe unaorukia ungo ni jambo la kawaida hilo, na wewe liungo lote hilo. Wenzako wanakalia kijiko. Haleluya. Kwa hiyo akajitokeza mganga pale akakalia kijiko. Waganga wachawi wengine walishangaa, hii hatari. Amekaeje pale? Maana ukute ni mama bonge kweli kweli, yani kwenye daladala siti za watu wawili anakaa peke yake. Alafu kakalia nini? Alafu kapaa. Kwa hiyo kwenye usairi akapita. Ukisikia kwamba kulikuwa kuna wachawi maalum wa mfalme, waganga maalum wa mfalme, wabashiri maalum wa mfalme, wasihiri maalum wa mfalme, walikuwa kiboko kwenye ile nchi. Haleluya. So ndio ikaja ndoto aliyoileta Mungu. Na mfalme akaona, mbona hii mambo madogo? Kwa nini? Nina waganga na wachawi na wasihiri na wabashiri na watabiri kiboko katika nchi. Hii kitu itakuwa ndogo kwao kwa sababu wameshafanya mambo makubwa mbele ya mfalme na wameaminika. Mengi ambayo wengine hawayawezi. Si ndio Mungu akaleta ndoto.
Ndio maana nimekwambia Mungu ni Mungu wa majibu magumu katikati ya maswali magumu yaliyowashinda wanadamu. Si ikaja ndoto ng'ombe saba saba, waliokonda walionona, alafu waliokonda wakawa wana nguvu kuliko walionona. Wakawameza walionona. Ng'ombe wale dhaifu walioonekana dhaifu wakawa wana nguvu kuliko wale walioonekana wana afya. Kwa hiyo ng'ombe waliokonda wale dhaifu wakawameza wale ng'ombe walionenepa, majianti wenye afya nzuri. Akawaita wachawi, washirikina, wanajimu, sijui wasihiri, wote wakadunda. Akamwambia ninawachinja. Mmeshindwa hii, nawachinja. Haleluya. Ndio baadaye anapata taarifa, bwana, kuna dogo wa Kiebrania amefungwa. Sisi mimi umenirudisha kazini kwa sababu yeye niliota ndoto na akanifasiria ndoto yangu. Yule dogo ni mashine. Mfalme akasema hebu mleteni haraka. Akapelekwa pale, dogo amevurugwa kweli kweli. Akamwambia nimeota ndoto iko 1 2 3. Nataka nijue tafsiri yake. Na ikiendaenda vipi na chinja wenye hekima wote, na chinja wote. Sema mfalme, mbona hiyo ndani yako ngumu sana? Hiyo adhabu yako mbona ni kali sana. Anayeweza kufasiri ndoto na mambo ya ndoto ni ya Mungu peke yake. Haleluya. Simple. Simple. Alafu dogo akaleta majibu yaliyonyooka, alafu akampa na akili mfalme namna ya kufanya. Haleluya. Yesu asifiwe. Yale yaliyowashinda wenye hekima na wenye akili. Sawa. Dogo dhaifu sana akaja kuliweza. Haleluya. Kumbe Mungu alikuwa ameleta ile ndoto kwa sababu majira ya Yusufu yalishafika. Utimilifu wa majira yake ulikuwa tayari. Biblia inasema Yusufu ameanza kutawala Misri akiwa na umri wa miaka 30. Angalia ndoto alianza kuziota akiwa na umri gani? Haleluya. Sijui unanielewa mtu wa Mungu. Sijui unanielewa. Angalia alitupwa na ndugu zake kwenye kisima, tumbukiza afie umo, akiwa na umri gani? Angalia amesota, ameuzwa huku na huku na huku na huku na kule mpaka kwa Potifa akiwa na umri gani? Kakaa gerezani, amekaa kwanza kuwa houseboy kwa miaka mingapi? Ametoka kwenye houseboy, ameenda gerezani kwa miaka mingapi? Iandike jozi hii, inasubiri wakati wake. Haitachelewa, ijapochelewa ingojee, lakini haitachelewa wala haitasema uongo. Haleluya. Kuna vitu Mungu anatusemesha leo vina wakati wake. Kinachotakiwa dili na njozi, dili na ndoto, dili na maono ambayo Mungu anakupa, yafasiri yale, yapambanie yale, taka kuyajua yale, kwa sababu yale ndo yaliyobeba mustakabali wa kwako. Ilikuwa rahisi sana kama Yusufu alipooteshwa zile ndoto, alafu akaambiwa utakapotimiza miaka 30 ndio yatatokea. Ilikuwa rahisi sana kuyasubiri. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yes. Sisi huwa tunamforce Mungu katika vitu vingi sana. Na wakati mwingine huwa tuna maneno magumu kwa Mungu kweli kweli. Habakuki alikuwa anasubiri majibu, akapewa assignment. Andika Josi, ipambanie. Hebu sema, mimi nilijua Bwana Mungu ataniambia Bwana pole Habakuki Bwana, lakini pole, lakini nitakujibu. Akapewa assignment. Yeye ni Mungu, kwa hiyo anapozungumza na wewe anazungumza mambo makubwa sana kulingana na level za kwake, sio level za kwako. Kwa hiyo wakati mwingine anachokifanya Mungu ni kukuleta wewe kwenye level yake, ni kukuingiza wewe kwenye level yake. Hataki uishi kwenye level ya kwako. Ndio maana yale anayekusemesha anakusemesha kwa level za kwake, ili sasa utoke kwenye level za kawaida uanze kuwaza sawasawa na yeye anavyowaza. Maana mawazo yangu si mawazo yenu. Maana yake nini? Anapokupa mawazo yake, maana yake utembee na uwaze kama yeye anavyowaza. Anapokupa maono ya kwake, maana yake utembee katika namna ya kwake, usitembee katika namna ya kwako. Anapokupa imani ya kwake, maana yake utembee katika yeye anavyoamini, sivyo wewe unavyoamini. Anapokupa maono ya kwake, maana yake utembee Sawa na yeye anavyoona, sio wewe unavyoona. Yeremia, unaona nini? Naona ufito wa mlozi. Umeona vyema. Haleluya. Angesema ninaona masufuria, sema ehe, umepotea Yeremia. Unatakiwa uone kama Mungu anavyoona. Unatakiwa uwaze kama Mungu anavyowaza. Unatakiwa uamini kama Mungu anavyoamini. Unatakiwa utembee katika njia ambayo Mungu anatembea.